Karibu moja kwa moja katika matangazo kutoka hapa Salamanda Tower, maeneo ya Samora, makao makuu ya ofisi za GSM, na uko moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini 107.3 UFM tuko mubashara pia kwa ajili ya kukuletea kile ambacho wamekuja nacho. Nini kikubwa? Basi tayari wenyeji wetu wako hapa, wataweza kutuhabarisha kile ambacho wako nacho. Karibu sana mwakilishi wa GSM.
Asante sana waandishi wa habari, nashukuru kwa muda huu ambao mmetoa kwa ajili ya kusikiliza hichi ambacho GSM kimeleta mbele ya umma wote wa Tanzania. Majina yangu ni Allan Chonjo, ni afisa biashara mkuu kutoka GSM Group of Companies. Leo tunayo taarifa kwenu rasmi. Leo tarehe 7 mwezi wa pili 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa TFF wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League. Sababu kubwa iliyofanya GSM ijitoe katika udhamini mwenza ni kutokana na yale ambayo yametokea kati ya TFF na bodi ya ligi kutokutimiza yale mapendekezo au mambo tuliyokubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wao wa kuwa mdhamini mwenza. Ikumbukwe kuwa GSM ilishawishiwa na ikashawishika na ikaridhia kutoka kwa TFF na bodi ya ligi kuwa mdhamini mwenza wa ligi hii kwa lengo kubwa la kukuza tasnia ya michezo, lakini kwa kukuza tasnia ya mpira wa miguu. Tulishawishika na tuliona ni vema sisi kuingia kama mdau pamoja na wengine katika hili. Haya hayakuwa ni maamuzi marahisi kwetu kama GSM, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuwepo kwetu vilabu pamoja na wadau wengi na wanamichezo wengi wananufaika, lakini kutokana na yale ambayo yalijitokeza tumeona ni vema kuchukua maamuzi haya magumu katika hili. GSM inapenda kuwashukuru TFF, inapenda kushukuru bodi ya ligi, inapenda kushukuru serikali, inapenda kushukuru wadau wengine wote, waandishi wa habari na wanamichezo wote ambao mmekuwa pamoja nasi katika muda huu, na tunapenda kuwatakia kila laheri, kila mmoja kwa nafasi yake ambaye anashiriki katika ligi kuu, lakini pia katika michezo kwa taifa letu la Tanzania. Ila pia tunaendelea kusema kwamba GSM itaendelea kuweka milango wazi kwa ajili ya wadau wa michezo. Tuko bado tayari kuendelea kushirikiana katika michezo mbalimbali ili kuona taifa letu pendwa Tanzania linakuwa katika tasnia hii. Baada ya kusema hayo, lipo jambo lingine kwa niaba ya Ghalib Said Mohamed ambaye ni mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, naye kwa nafasi yake ameamua kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti pamoja na ujumbe wa kamati hii ya ushindi. Na pia vile vile anapenda kuwatakia Watanzania wote kila laheri. Tuendelee kuisupport nchi yetu, tuendelee kusupport michezo na tuendelee kusupport taifa letu. Asanteni. Nitakaribisha maswali matatu tu. Matatu tu. 1, 2, 3.
Naitwa Nasibu Mpunga, natokea Clouds. Swali langu kwako ni kuwa mmetangaza kujiondoa rasmi kwenye kama mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndio.
Pengine kabla ya kujiondoa kwenu mlishakutana na wahusika kwa kile ambacho mmekizungumza, kwa kuna vitu ambavyo mlikubaliana havikutekelezwa na wao labda wakawaahidi jambo na wao waliwapa muda, ama mlivyoona tu kwamba mambo ambayo mmekubaliana kimkataba hajatekelezwa, basi leo mkaamua kutangaza kwamba mnajitoa rasmi kama wadhamini wenza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Sawa. Swala la kwanza, swala la pili.
Walizungumza kujitoa tu, lakini sasa kitu ambacho watu wanataka kufahamu kimesababisha nyinyi muweze kutaka kujitoa katika udhamini huu, sababu hasa ni nini?
Sawa. Swala la tatu lilikuwa huko.
Wakati mnaingia kwenye udhamini na federation, kulitolewa maamuzi kwamba na serikali kwamba intervene kupitia FCC na kuangalia shida ilikuwa wapi katika swala ule mkataba, ukakasi ulikuwa wapi kwenye ule mkataba.
Je, majibu yametoka na hamuoni kama ni haraka mmechukua uamuzi huu? That's first question.
Yatakuwa matatu sasa.
Tuseme A, B. Katika kujiondoa kwenu katika ligi, tukumbuke GSM pia wako kwenye moja ya klabu za ligi kuu.
Ndio.
Inahusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakionekana yana ukakasi kwenye hii timu ambayo mnaidhamini.
Okay, sawa. Swala kwanza kwa kukujibu ni kwamba katika mikataba kuna njia za mawasiliano na njia zote za mawasiliano zilifanyika kati yetu sisi na TFF na mpaka kufikia maamuzi haya. Kwa hiyo kwa kukujibu ni kwamba kumekuwa kuna mawasiliano kati yetu sisi na wao, na tumeona kwamba haijafikia pale tulipotaka kufika, na ndio maana tukaamua kujitoa. Swali la pili uliuliza kwa habari ya vipengele gani? Kwa vipengele viko, tumewaandikia barua TFF na kuwaambia taarifa rasmi katika vipengele, lakini tumeona kwamba katika kuonekana kwetu kwenye ligi hii kama tulivyotazamia kwa mujibu wa mkataba havikwenda kama tulivyokuwa tumekubaliana. Lakini kwa taarifa zaidi ya ni nini na wapi na kadhalika vipo kwenye barua ambayo imeandikwa kwenda TFF. Swali la tatu, kipengele A, kwa swala la serikali kwenda FCC, nafikiri kama walivyosema ni serikali kwenda FCC, kwa hiyo sitaweza kuliongelea hilo. Lakini kwa swala la udhamini wa klabu, udhamini wa klabu uko pale pale. Sisi hapa tunaongelea swala kati ya GSM na TFF. Asanteni.
Kiongozi, mradi thamani sasa ya fedha.